Kama lilivyoandikwa katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 tukianza na aya ya 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala.
Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini, kwa upande wenu mkae katika amani. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui na ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Hili ndilo neno la Mungu.
Safari bado, kuna milima, kuna mabonde.
Ulio bora wa neno la Mungu. Msingi maana yake ni neno la Mungu. Kwa mfano kama nyumba ukaijenga, halafu ukaweka msingi ambao haujasimama vizuri, nyumba sitaanguka. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na msingi wa neno la Mungu, we mama na we baba, hasa wa mama. Msingi wako wewe ni maombi. Ukaiombee ndoa yako, ukamwombe Mungu, ukaombee watoto wako. Simama na msingi wa neno la Mungu. Unakuta mama hana hata msingi. Yaani anakuja kanisani, mradi anakuja kanisani, lakini hana msingi wa neno la Mungu. Anajiendea tu, anafanya mambo machafu. Ndio maana wakati mwingine na ndoa zinakufa kwa sababu huna msingi wa neno la Mungu. Siku ya leo ukasimame na msingi wa neno la Mungu. Ukasimame na Yesu, ukafundisha watoto wako msingi wa kuishi neno la Mungu. Kijana mdogo ukimwanza mdogo ukamfundisha neno la Mungu, atakaa vizuri, atalijua neno la Mungu. Lakini kama wewe mama hujamfundisha, unakuta litoto lingine ambalo halijafundishwa msingi. Litoto lipo tu, linakuja hata kama akija mgeni, linakatalia kwenye kochi. Halitaki lije atoke mgeni. Mimi hapa ni kochi langu. Mimi hapa ninakaaga mimi mwenyewe. Mfundishe mtoto msingi wa neno la Mungu. We mama, usikae kae tu kwa hivi. Kwa mfano kama mimi nina mjukuu wangu, ana msingi wa neno la Mungu, anaweza akahubiri neno la Mungu, ni mhubiri mzuri sana. Kwa hiyo mimi nimeshamfundisha msingi wa Mungu. Hata mimi nina msingi wa Mungu, ndio maana ninaishi kwa raha, ninaishi na mume wangu kwa raha. Nina msingi wa neno la Mungu. Wa mama, tukawe na msingi wa neno la Mungu, tukaishi na nyumba zetu kwa msingi wa neno la Mungu, tukawafundisha watoto wetu kusimama neno la Mungu, tusikalie kukaa tu, tukawafundishe neno la Mungu, tukawe na msingi wa neno la Mungu. Msingi ndio neno la Mungu la kuishi. Unapokuwa Mkristo uwe na msingi wa neno la Mungu. Nyumba ikiwa na msingi wa Mungu, utafurahi kukaa nayo, utafurahi hata mtoto kukaa naye. Lakini kama huna msingi wa neno la Mungu, huwezi ukakaa na nyumba yako, huwezi. Simama na neno la Mungu, simama na msingi wa Mungu. Siku ya leo wa mama, sasa tukasimame na msingi wa neno la Mungu, ukae msingi wa neno la Mungu. Bwana neno la Mungu linasema Bwana anawajua walio wake. Kuna watu wengine wanajuliwa na shetani. Tumo kanisani siku zote, lakini Bwana kumbe hajatujua, kwa sababu unatenda dhambi. Unakuja mradi kanisani, umo kanisani, lakini kumbe Bwana hajakujua. Anakujua mtu mwingine huko, anakujua mganga wa kienyeji, anakujua hawala, anakujua.
Wote itaingia kwenye akaunti yenu shilingi 500,000. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kazi, tunawatakia kazi njema na Mungu aendelee kuwainua. Tuendelee kuiombea kwaya hii na tuko pamoja hapa kanisani. Chochote mkipungukiwa semeni na tutashirikiana pamoja kuinua kundi lenu. Bwana awabariki sana.
Asante mgeni rasmi wetu amechangia shilingi 500,000 na aliyekuwa anaongea ni mwakilishi. Sasa naanza kuwaleta watu hao. Ninaomba kwanza meza kuu nianze na mchungaji wenu, na mimi nikiwemo mchungaji wangu mimi. Huyu aliyekuwa akiongea alikuwa anawakilisha, sasa anakuja yeye kama yeye. Naomba flash. Flash hii utampatia mgeni rasmi. Flash hii ni ya kwa inunua shilingi ngapi na kuwachangia shilingi ngapi, zinakuwa ngapi watoto wako? Wanawake vigelegele, ruksa kuwazawadia, ruksa kuwazawadia. Jamani, ruksa kuwazawadia, ruksa kuwazawadia.
Haleluya.